Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno dhulma linatafsiriwa na kuelezwa kwa maana yake ni kuweka kitu katika pahala ambapo si haki yake. Na dhulma tunaielewa kwa maana pana kabisa hata katika lugha yetu ya Kiswahili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tujiepushe na dhulma, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabeba ujumbe huu kama ambavyo imepokewa, ametuambia ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, jiepusheni na dhulma, iogopeni dhulma, kwa sababu dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama vitakavyomfunika mtu mpaka akose kuijua njia anayotakiwa kupita ni ipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia tuiogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Akatuambia ittaqu da'wata almadhlum, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Wa in kana kafira, hata kama mwenye kudhulumiwa yule si Muislamu, ogopeni dua yake. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna kati ya yule muhusika aliyedhulumiwa kwenye ile dua yake na Mwenyezi Mungu hakuna kizuizi, inapokelewa moja kwa moja. Neno dhulma kwa maumbile tofauti tofauti limekuja katika Qur'ani mara 289. Miongoni mwa hizo ni ile iliyomo katika Suratu Ghafir aya 17. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo italipwa kila nafsi kwa kile ilichochuma. La dhulma al-yawm, hakuna dhulma siku ya leo. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu anajua vizuri sana kuhesabu. Kila mtu atapata hesabu yake kwa haki yake, kwa vile anavyostahiki. Hakuna dhulma. Katika surati Yunus aya 44 Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'an, Mwenyezi Mungu hadhulumu watu chochote. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, lakini watu nafsi zao wenyewe wanajidhulumu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoishi katika ulimwengu wakijiepusha na dhulma. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dhulma Ni dhulma zinazofanyika katika majumba yetu, na miongoni mwa dhulma hizo ni dhulma ya rejea, kwamba mwanamume au mume anamwacha mke na anakuwa hana haja naye tena, lakini anasubiri mpaka eda inakaribia kwisha, anamrejea, alafu anamwacha ili aendelee kuwa kwenye hali ile, hawezi kuolewa na yeye hana haja naye, lakini anamuadhibu katika sura hiyo. Mwenyezi Mungu amelikataza hili alipoeleza katika Qur'ani, wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwazuilie wanawake kwa ajili ya madhara ili mfanye uadui tu. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kufanya hayo, faqad dhalama nafsa, amedhulumu nafsi yake. Kwamba hii ni miongoni mwa aina ya dhulma tunazotakiwa sisi tujiepushe nazo. Dhulma nyingine inayofanyika katika majumba yetu ni dhulma ya kwenye malezi. Wameachana mke na mume, mwanamume anamfanyia utaratibu wa kumfanyia ugumu yule aliyeachana naye kwenye watoto ili amuadhibu, kama ambavyo pia mke aliyoachwa anaweka gharama zisizokuwa na kiasi kwa yule mwanamume ili amkomeshe. Hufika mpaka kuzuiliana watoto, kila mmoja anazuia kwa utaratibu usio sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia, wala tudara walidatun biwaladiha, asidhuriwe, asifanyiwe madhara mzazi kwa mtoto wake. Wala mauludun lahu biwaladihi, wala yule mzazi mwanamume naye vile vile asifanyiwe madhara kwa ajili ya mwanao. Kusifanyike dhulma. Miongoni mwa dhulma zinazofanyika katika majumba yetu ni dhulma ya uadilifu baina ya watoto. Unampenda mtoto fulani zaidi kuliko wengine, na wale wote wanajua kuwa anayependwa ni fulani. Hili Mtume amelikataza kwa kutaka tufanye uadilifu aliposema, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na mfanye uadilifu kwa watoto wenu. Tuepuke dhulma hii. Miongoni mwa dhulma katika majumba ni dhulma kwa wenye wake zaidi ya mmoja, kulalia upande mmoja moja kwa moja na ule upande mwingine ukawa haujulikani kuwa yumo ndani ya ndoa au kaachwa. Mwenyezi Mungu analijua kwamba uadilifu wa mapenzi ndani ya nyoyo zetu, kwamba tuwapende kisawa sawa, ni jambo lisilowezekana, lakini alichokataza tusimfanye yule mmoja ikawa kama katundikwa, hajui yumo ndani ya ndoa au hajaolewa. Akasema, wa in tuslihu watattaqu, mkirekebisha mkafanya hali ikawa nzuri na mkamcha Mungu, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Katika dhulma zinazofanyika katika majumba ni dhulma kwenye mirathi. Anafariki mzazi, anaacha mke, watoto wale wakubwa wanapanga kugawana mirathi na kisha wanapanga tu mama yao atawekwa wapi, bila kuangalia fungu la mama yao ambalo sheria imeweka. Ni dhulma inafanyika. Watoto kumwangalia mzazi wao ni wajibu wao, lakini pia huyu kupewa haki yake ambayo Mungu amempangia ni haki yake, lazima apewe, regardless kuwa mnamwangalia au hamwangalii, havihusiani viwili hivi. Katika dhulma zinazofanyika katika majumba, kuchunga hisia, kwamba kila mmoja achunge asiumize hisia za mwingine. Anatuhadithia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha alivyoweka msisitizo wa kuchunga hisia. Ikrima sahaba, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, baba yake hakuwa sahaba, Abu Jahl. Alipokuwa anakwenda kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawaambia masahaba, anakujieni Ikrima mu'minan muhajiran, Ni muumini na anahama kutoka Makka kuja Madina. Fala tasubbu abahu, msimtukane babake. Analinda hisia za huyu zisiumizwe. Mama Aisha alipotuhumiwa kwa tuhuma chafu mbaya, Mwenyezi Mungu alimtakasa mwenyewe kuonyesha uzito wa kulinda hisia. Na ndivyo hivyo hivyo Anjasha alipoongoza ngamia yule wa baadhi ya wakeze Mtume, akiimba akiwa na sauti nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia rifqan bil qawarir, kwamba awe gentle kwa chupa, akifananisha wanawake na chupa kwa namna nyoyo zao zilivyo, zisije zikaumia. Mimi na wewe, rifqan bil qawarir, kwa moyo wa mamako, kuwa makini hisia zake zikoje, usije ukamuumiza. Rifqan bil qawarir, kwa moyo wa dadako. Rifqan bil qawarir, kwa moyo wa binti yako. Rifqan bil qawarir, kwa moyo wa mke wako. Kuwa makini usiumize hisia hizi, kwa sababu maneno yaliyoko katika Qur'ani yanaonyesha Mwenyezi Mungu anazuia wanawake wasiingizwe katika huzuni, kama anavyotuambia, alimwambia mama yake Nabii Musa, wala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu na wala usipatwe na huzuni. Inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, tutamrejesha huyu kwako na atakuwa katika mitume. Na baada ya kurejeshewa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu anasema faradadnahu ila ummi, tukamrejesha kwa mama yake. Kwa sababu gani? Kaitaqarra ainuha wala tahzan, ili jicho lake litulie na asiwe na huzuni. Kama anavyotuambia kuhusu Bi Maryam, fanadaha min tahtiha alla tahzani, naye vile vile aliambiwa usihuzunike. Wanazuoni wakatuambia aya hizi zinatuwekea wazi ya kwamba huzuni ya mwanamke inakuwa kubwa zaidi, anaumia sana kwenye moyo wake. Na leo wataalamu wetu wamefanya hiyo research kwamba mwanamke anakuwa na huzuni zaidi kuliko mwanamume. Rifqan bil qawarir, Mtume anasema zingatia haya kwenye kuumiza hisia za mke wako, zingatia haya kwenye hisia za mabinti zako, zingatia haya kwa shangazi, kwa dada na wengine. Rifqan bil qawarir. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعما يوصي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.